Hii video ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini nimemtaja Kikwete na wakati hayuko serikalini tena? Nimemtaja Kikwete kwa sababu Kikwete ana influence kubwa juu ya Samia.
Ya, ebana kwa vipi Mwanaswahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kumekuwa na hii kesi ya uhujumu uchumi, kesi ambayo inamkabili mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na najua mara nyingi umeshakuwa ukijiuliza hii kesi ya Mange Kimambi imekuwaje na itaishia kivipi? Sasa kuna chapisho ambalo liliwekwa kwenye mtandao wa kijamii na Swahili Times, mtandao wa X, wakisema ya kuwa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwanaharakati Mange Kimambi inatarajiwa kusikizwa leo, yani tarehe 28. Yes, katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mange anayeishi Marekani ameshtakiwa kwa utakatishaji fedha shilingi milioni 138.5 za Kitanzania, ambapo anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Machi tarehe 1 na Machi tarehe 31 mwaka wa 2022 Dar es Salaam, kufanya uandishi wa habari bila kibali pamoja na kudai fedha kupitia vitisho, yani ile hali ya kutishatisha watu ndiyo angalau wakutumie pesa. Sasa hii ni kesi ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi ndiyo angalau nipate kujua, kwa maana wakili wa Mange Kimambi anasema kuwa hapa hamna kesi, kwa maana ili uwekewe kesi ni lazima jeshi la polisi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likukamate kwanza, alafu ndio wakufungulie kesi. Lakini hii ni kesi ambayo imefunguliwa bila muhusika kukamatwa. Sasa inamaanisha kuwa ni kesi ambayo haina miguu wala kichwa. Sasa hii ni habari ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana ilikuwa posted na Swahili Times kwenye mitandao ya kijamii ya X. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa kuhusu hii kesi ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Deus Okuku Mabaga anasema hawajawahi kumiliki kitu kinaitwa akili, hekma wala busara. Sigma Serafina anasema journalism without permit, welcome to 2026. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Tutua anasema mwaka wa 2022 wakanjanja wengi walikuwa wakifanya kazi za uandishi wa habari na hawana idhibati, ila sijasikia kina Mama Levo na the like wamefunguliwa kesi. Slim Dada anasema yani kama movie ya Kikorea, wenye nguvu wanafanya watakalo. Omari Juma akasema alizitakatishaje fedha zenyewe zilingani na majigambo ya Mange, lakini kama Mange kanawaza usumbufu tu muda wote. Alafu mwingine hapa anajulikana kama STG anasema ha ha ha, sasa Mange atamtisha nani ila mnazidi kujipaka mavi. Mwingine hapa anajulikana kama BS Sigwa anasema kwa hiyo Mange yupo rumandi, amejaribu kuuliza. Sasa inaonekana kuwa chapisho hili limemvutia mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, ambapo ameamua kuwajibu wa Tanzania na vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa ameandika kwa lugha ya Kiingereza, nitajaribu kwa uwezo wangu ni usome, alafu baadaye nitatafsiri, alafu mtanipa nafasi ndiyo nipate kujua wale ambao walikomenta hapo walikuwa wanasema nini. Sasa Mange ameretweet kile ambacho kimeandikwa na Swahili Times, ambapo ni kesi ya uhujumu uchumi ndiyo inayomkabili, na kusema hivi: all this murderous regime knows is intimidation, threats and fear directed at anyone who dares to speak out against its brutality towards the people of Tanzania. If you criticize Samia Suluhu and her murderous government while inside the country, you risk being kidnapped, killed, or thrown in jail. If you speak out from abroad, they resort to another tactic, fabricating bogus money laundering charges as they are doing to me now, hoping fear of extradition will silence me. What they fail to understand is that even if I had committed the most serious crime imaginable, no court in the United States would extradite me to a country that murders thousands of its citizens simply for protesting in order to stay in power. One day I will return to Tanzania on my own free will, but it will not be because the killer Samia Suluhu Hassan wants me there so she can silence me forever. Stupid, brainless evil killer. Sasa ni chapisho ambalo limewekwa kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi jibu kile ambacho kilichapishwa na Swahili Times kuhusu kesi yake ya utakatishaji wa fedha. Sasa hapa amesema hivi: utawala huu wa mauaji unaojua ni vitisho tu, vitisho na woga unaoelekezwa kwa yeyote anayedhubutu kusema dhidi ya ukatili wake kwa wananchi wa Tanzania. Ukimkosoa Samia Suluhu na serikali yake ya mauaji ukiwa ndani ya nchi, una hatari ya kutekwa, kuuawa au kutupwa jela. Ukizungumza kutoka nje ya nchi, wanatumia mbinu nyingine ya kutengeza mashtaka ya uongo ya utakatishaji fedha kama wanavyonifanyia sasa, wakitumaini kwamba hofu ya kurejeshwa itaninyamazisha. Wanachoshindwa kuelewa ni kwamba hata kama ningefanya uhalifu mkubwa zaidi unaoweza kufikiria, hakuna mahakama yoyote nchini Marekani ambayo ingenipeleka katika nchi ambayo inaua maelfu ya raia wake kwa sababu tu ya kuandamana ili kubaki madarakani. Siku moja nitarudi Tanzania kwa hiari yangu, lakini haitakuwa kwa sababu ya huyu muuaji Samia Suluhu Hassan. Ananitaka huko ili aninyamazishe milele. Mjinga msie na bongo. Sasa ni chapisho ambalo limewekwa kwenye mtandao wa kijamii na Mange Kimambi anajaribu kujibu hii ishu ya kesi yake, kesi ya utakatishaji wa fedha, kwa maana ni kesi ambayo inasemekana kuwa Mange alifanya utakatishaji wa fedha, na hii ni kesi pia ya uhujumu uchumi, kwa maana fedha ambazo wanasema kuwa alitakatisha ni milioni za Tanzania 138.5 za Kitanzania, ndio hela za Kitanzania hizi ni hela ndefu ndio ambazo wanasema kuwa Mange alitakatisha ni mwaka wa 2022, na vile vile wanadai ya kuwa Mange alishiriki katika ile hali ya kudai fedha kupitia vitisho na vile vile kufanya kile ambacho tunachokiita uandishi wa habari bila kibali mwaka wa 2022. Sasa wanasema kuwa ni kati ya Machi tarehe 1 hadi Machi 31 mwaka wa 2022. Sasa nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau nipate kujua inakuaje kesi ya Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi baada ya kuretweet hii posti ambayo imewekwa na Swahili Times kwenye mtandao wa kijamii wa X, kuna wengi ambao wamefanya kile ambacho tunachokiita reply, yani wameleta majibu zao kwenye hii posti ya Mange. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Johannes anasema Grok nitafsirie kwa Kiswahili, yani anaomba Grok amfanyie tafsiri ya kile ambacho ameandika Mange Kimambi. Alafu huyu mwingine anajulikana kama mtu wa jamii anasema nimefanya nini tena jamani, kwa maana ameposti screenshot ya akaunti ya Samia Suluhu Hassan baada ya yeye kupigwa tofali. Anajaribu kujiuliza hapo. Anastasi BLVRD anasema Samia na wote wanaomzunguka ni mapumbavu. Abraham Tanzania anasema the diaspora has been our voice that can't be silenced. Yaani anasema kuwa wale ambao wako ughaibuni wamekuwa sauti ambayo haiwezi nyamazishwa. When the nation was in total communication blackout, you were our only outlet to the external world. Wanasema kuwa pale ambapo nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekwa katika giza la mawasiliano, sasa hawa ndio walikuwa wanapaza sauti. We always stand with you as you stand with us. Yani tunasimama na nyinyi jinsi mnavyosimama na sisi. We need internal unity and we need diaspora too. Tunataka umoja wa ndani kwa ndani na vile vile tunataka pia umoja kutoka ughaibuni. Soon you will be home. Sasa nasema kuwa hivi karibuni Mange Kimambi atakuwa ametinga nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Patrice D. Okari anasema hardcore fact, no normal country let alone the US will ever extradite anyone to a country that tortures and kill people. Sasa anasema kuwa ni ukweli mgumu zaidi, na anasema kuwa nchi ambayo watu wanatumia akili, hakuna yeyote ambaye anaweza pelekwa katika taifa ambalo linaua watu kufunguliwa kesi kule. Odoyo anasema be strong daughter, yani kuwa na nguvu dadangu ama mtoto wangu. One day, oh yes, one bright morning when Samia and her killer squad will be no more, when our beloved Tanganyika will see the bright light shining, over humanity as a pearl of light. That day when Haji Omar Heri and Mafwele will be plunged on fire. Be strong. Huyu amemwambia Mange. George C. Sande anasema the whole world must understand that Tanzania has an illegal government. Yani dunia nzima inafaa ielewe ya kuwa Tanzania ina serikali ambayo haina uhalali. Sasa anaendelea kusema kuwa by Zanzibar first female dictator of the world, she came to power by killing thousands of innocent youths. Tanganyikans are fed up with this psychopath killer, she has to go. Mwingine hapa anajulikana kama Real Dons anasema yani Mange kawafanya wanapotea tu. Kavari Juch JR anasema kesi inasomwa mtuhumiwa akiwa yuko wapi? Au mimi ndio sijui sheria jamani? Mwingine hapa anajulikana kama Hilda anasema Mange story, you've come this far, good intention will persevere. Original Badman anasema luta continua, power belongs to the people, yani nguvu ya dola ni ya wananchi. Huyu anajulikana kama Mimi TZ anasema Samia mi kima asiye na akili na amezungukwa na malofa. Mungu ni mkuu anasema mwisho wake ni nini haya, wanajifanya hususani kesi yako. Mwingine hapa anajulikana kama Popo Bawa anasema sijaelewa ila nipo pamoja na wewe Mange. 29 anasema wasikutishe hao maduanzi. Captain Fonzia akasema nonsense. Besiagwa akaweka emoji ya mtu ambaye ameshangaa. Mwingine hapa anajulikana kama ELR akasema Samia ni mwehu. Alafu mwingine hapa muite Ikwisa Masumbi anasema stand strong child, keep blowing the trumpet, the only way to deal with these bullies is to stand up and face them. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Kwa maana Mange ameongea kuhusu kesi yake na anasema kuwa haezi tolewa nchini Marekani akipelekwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufunguliwa kesi, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kile ambacho tunachokita ukiukaji wa haki za kibinadamu na ukatili ambao wananchi wanafanyiwa. Sasa Mange hapa anasema kuwa utawala huu wa wauaji unaojua tu ni vitisho, tisho na waoga unaoelekezwa kwa yeyote anayedhubutu kusema dhidi ya ukatili wake kwa wananchi wa Tanzania. Ukimkosoa Samia na serikali yake ya mauaji ukiwa ndani ya nchi, una hatari ya kutekwa, kuuawa au kutupwa jela. Ukizungumza kutoka nje ya nchi, wanatumia mbinu nyingine ya kutengeza mashtaka ama kesi ya uongo ya utakatishaji fedha kama wanavyomfanyia Mange. Tumaini kwamba hofu ya kurejeshwa itakunyamazisha. Sasa hapa Mange Kimambi amesema kuwa yeye hatanyamazishwa, na vile vile kuna ile hali ya yeye kurudi nchini Tanzania kwa hiari yake bila kushurutishwa na mtu yeyote. Kwa hiyo utaniambia unajihisije kutokana na ishu hii ya kesi ya Mange Kimambi, alafu baadaye utadondosha komenti yako hapo chini angalau tupate kujua unajihisije kutokana na kesi ya Mange Kimambi na vile vile makala zetu hapa Swahili TV. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, kule Ilala, Magomeni, maeneo ya Kinondoni, Temeke, Oysterbay, Masaki, hakikisha kuwa umewajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Ite Swahili TV.
Happy New Year wa Tanzania. Nawatakia kila la heri huu mwaka mpya unaoanza. Tukiuangalia mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa kihistoria. Ni mwaka ambao hakuna Mtanzania atakaa kuusahau. Mwaka 2025 ndio mwaka ambao kwa mara ya kwanza Watanzania tuliachana na uoga. Ni mwaka ambao kwa mara ya kwanza Watanzania tulijitoa kuipigania nchi yetu. Tulijitoa kutafuta haki ndani ya nchi yetu. Tulijitoa kutafuta uchaguzi wa haki, kuhakikisha kura zetu zina thamani. Tulijitoa kupambana na ufisadi wa kihistoria. Tulijitoa kupambana tupate uchaguzi wa haki. Tulijitoa kupambana tupate katiba mpya. Matokeo yake yakawa nini? Matokeo yake yakawa ni serikali ya CCM kuua wananchi kinyama ili waendelee kushikilia nchi. Tunaingia mwaka 2026.
Mwaka 2029, 26, 2026 ni mwaka wa sisi kwenda kukiendeleza tulichokianza 2025. 2026 sio mwaka wa Watanzania kwenda kuridhiana na waliotuua na walioua ndugu zetu. Ndugu zetu hawakujitoa Oktoba 29 ili Watanzania tuje kufanya maridhiano na watu walio waua. Wenzetu walijitoa ili nchi ipige hatua kwenye kupata haki, kwenye kupata katiba mpya, ili tupate maendeleo, ili tuweze kuchagua viongozi wenye maono, viongozi wenye uwezo wa kutuletea maendeleo. Wenzetu walijitoa ili vizazi vijavyo vije kukuta Tanzania mpya, Tanzania yenye haki. Hawakujitoa ili leo Watanzania tuje kukaa chini na kufanya maridhiano na watu walio waua. Tanzania inahitaji umoja, inahitaji kurudi kuwa kitu kimoja. Nchi yetu inahitaji kuheal, inahitaji kupona, lakini hayo hayatotokea as long as wauaji hawa bado wameshikilia nchi. Maridhiano yataweza kupatikana pale ambapo Samia na wauaji wenzie wakiwa nje ya serikali ya Tanzania. Ni upumbavu gani, ni ujinga gani utakuwa kwa Watanzania kukaa chini na wauaji na serikali batili, serikali batili ambayo haijachaguliwa na wananchi, serikali ambayo imejiweka yenyewe madarakani? Utakuwa ni ujinga wa aina gani kwa Watanzania kukaa chini na kufanya maridhiano na watu hawa? Samia leo anaongelea 2026 kuanzisha tume ya maridhiano. Tume ya maridhiano. Mpaka leo Samia na serikali yake bado hawako tayari, hawataki kutoa haki, lakini wanataka maridhiano ili tu nchi itulie, wao waweze kuendelea kufanya ufisadi, waweze kuendelea kuishikilia nchi kinyume na matakwa ya wananchi wa Tanzania. Mwaka 2026 ni mwaka wa kupambana, sio mwaka wa kufanya maridhiano na wauaji. Ni mwaka wa kupambana mpaka tuwaondoe wauaji. 2026 tunapambana kuwaondoa wauaji serikalini, sio kufanya nao maridhiano. Jaribu wewe leo kuimagine ndugu yako kapigwa risasi, alafu yule alimpiga risasi anakuambia njoo ufanye maridhiano na mimi, bila accountability yoyote, bila kukupa wewe chochote kilichofanya ndugu yako akaenda kuandamana. Hawajatoa chochote wananchi walichokidai kwenye maandamano, chochote, ila wanataka maridhiano ili wao wapate uhalali. Inabidi Watanzania muelewe, Samia anang'ang'ania maridhiano ili apate uhalali kama rais wa Tanzania. Msimpe uhalali huo. Maridhiano maana yake ni mnaihalalisha serikali ya wauaji. Hatutaki maridhiano na wauaji, tunataka wauaji watoke. Hiyo ndo 2026 itakapokuwa Tanzania. Happy New Year Tanzania. Let's stay focused. Let's stay focused. Na naposema tuwe focused, ndugu zangu, naona huko Instagram mnaanza tena kupelekeshwa na upumbavu wa wasanii, mnaanza tena kupelekeshwa na upumbavu wa kina Kajala, wa kina Harmonize, sijui wa kina Zuchu na Diamond. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zetu wamekufa. Sasa hivi mapenzi ya kina Harmonize ya hao wapumbavu yanatusaidia nini sisi kwenye maisha yetu? Hao watu sasa hivi wanalipwa na Samia, wanalipwa na hii serikali ili wawatoweni kwenye mudi ya kupigania nchi yenu, mrudi kwenye upumbavu. Sasa hivi CCM wanapambana kivyovyote kuwarudisheni Watanzania kwenye upumbavu, na wana take advantage vile mimi sipo tena Instagram. CCM wana take advantage sasa kuwachezeni akili, kuwarudisheni tena kwenye upumbavu wa umbea wa wasanii wa Tanzania. Na waomba mstay focused. Tumezika ndugu zetu, Mmezika ndugu zenu maelfu kwa maelfu, mnatoa wapi mood za mapenzi ya hawa wapumbavu, eh? Alafu sasa hakuna hata chochote zaidi ya kwamba wanafanyeni drama. Alafu kibaya zaidi, wanawakebei, wanawacheka, wana nini, bado mnahangaika. Mkumbuke, any publicity is good publicity. Mkishaanza kuwaongelea hao hata kwa ubaya, tayari mnawafanya wanabaki, wanaingia mjini, wanabaki mjini, nini nini. Inabidi muache kuwa discuss. Achaneni nao. Let's focus na ukombozi wa nchi yetu. Let's focus. Na waombeni tu focus. Achaneni na wasanii, achaneni na watu maarufu. Hawa ndio waliowafanya miaka yote mmekuwa wajinga, na bado sasa hivi wanarudi tena kuwafanyeni kuweni wajinga. Soon nitakuwa back Instagram inshallah, lakini for now naombeni wa Tanzania mstay focused. Happy New Year. Nawapenda, naomba tuendelee kupigana na naomba niwaambie tutashinda. Ili hii nawahakikishia tutashinda. Samia atatoka, hii serikali itatoka, tutaipata katiba mpya, tutarudia uchaguzi huu na kura zetu zitahesabika. Watanzania tutaweza kuchagua serikali tunayoitaka, tutaweza kuchagua wabunge, rais, chama tunachokitaka. Watanzania tutaweza kuchagua viongozi wetu. Hatutashikiliwa kwa mtutu wa bunduki tena, hatutaonewa tena, tutashinda. Let's stay focused and let's keep fighting. Happy New Year.